Zaidi ya nusu ya akina mama wajawazito waishio vijijini mkoani Tabora inasemekana wanaohudhuria kliniki wanakimbilia kwa waganga wa jadi wakijiepusha na gharama za vifaa vya kujifungulia, kwani wengi wao kipato chao ni kidogo. Juma Kapipi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Idadi kubwa ya wanawake wanaojifungua watoto kuanzia 7 hadi 15 imebainika kuwa ni wale wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya vijijini mkoani Tabora, ambapo wapo wanaohudhuria kliniki na wengine hujifungulia nyumbani. Licha ya madai kwamba lugha zinazotolewa na baadhi ya wauguzi kwa kina mama wajawazito zimekuwa ni kichocheo kikubwa kwa baadhi ya wajawazito kukata tamaa ya kuhudhuria kliniki, lakini pia wengi wao wamekuwa wakilalamikia swala la kuagizwa vifaa vingi vya kujifungulia vilivyo nje ya uwezo wa kipato chao.
Salem. Salem.
Ili tatizo kweli hospitali yetu ipo. Ukija mara ya mwisho kupimwa unaambiwa uje na vifaa vyote kama vile beseni, mpira wa kutandika kitandani. Ili sio sawa, kwa sababu uwezo tunapishana, wengine wanakuwa na uwezo duni.
Kukuta tu wahudumu wetu na wenyewe wanatumia lugha sio nzuri, ni wakali, hawapendi kubembeleza, hiyo na yenyewe linachangia.
Dr. Daniel Maguta ni mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji cha Mwanara wilayani Nzega. Yeye anasema kumekuwa na juhudi kubwa za kuhakikisha wanaofuatilia wajawazito wanaokatisha kuhudhuria kliniki.
Kwa mfano, kuanzia mwezi Januari hadi Aprili ni akina mama 260 waliohudhuria kliniki, na kati ya hao 260 ni akina mama 103 ambao walijifungua kwa kipindi hicho.
Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wa Tabora kuanzia Januari hadi Desemba 2014 kumekuwa na vifo zaidi ya 117 vinavyotokana na uzazi, huku ikionyesha kuwa sababu kubwa ni kifafa cha mimba na matatizo mengine yanayotokana na kukosa huduma bora za afya ya uzazi.
Ni kweli kuna changamoto ya kina mama kulingana na utamaduni na mila na desturi za Kiafrika.
Dr. Samson Kishumbu ni mratibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Elizabeth Pediatric AIDS Foundation, kwa kifupi EGPAF, shirika ambalo linasimamia mradi wa MNCH unaolenga kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto.
Kwa hiyo EGPAF imefacilitate na tunaendelea katika mchakato huo kuhakikisha kwamba wanafundishwa watoa huduma katika ngazi ya jamii, community health workers, ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu katika ngazi ya jamii, kufuatilia kina mama wajawazito na wale ambao wamejifungua ili waendelee kufika kwenye huduma zilizopo karibu yao, ili angalau tupunguze yale matatizo ambayo yanaweza kuzuilika. Kina mama wengi bado wanajifungulia nyumbani, kitu ambacho sio kizuri sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam News.